Watu wawili wameuawa kikatili katika matukio tofauti yakiwa yanahusisha kuchomwa na kisu chenye ncha kali maeneo ya kichwani, shingoni na machoni. Matukio hayo yametokea Alhamisi hii Julai 23 katika kijiji cha Karubiro na Nyarugusu wilayani Geita, ambapo watuhumiwa wa matukio yote waliofanya hawakuiba kitu chochote zaidi ya kuwazuru kikatili. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Tukio ambalo lilitokea Nyarugusu ambapo mlinzi wa hoteli ya Nelis Lucas Chuma alikutwa kauawa na kitu chenye ncha kali akiwa lindoni, tukio lilotokea majira saa 8 ya usiku.
Mimi nimeamshwa na mteja, ilikuwa saa 12:40, anataka kuondoka. Nikaamka nikafungua geti, mlango huu hapa. Nikaita mlinzi. Nimeita mlinzi awamu ya kwanza hakuweza kuitika. Baadaye ikabidi nisogee. Nilivyosogea nikafunua, ndo nikakutana na damu. Kukutana na damu ndo kuja kuangalia nakuta kafungwa hiyo Masai, kafungwa kichwa kizima.
Tukio hili limewashangaza wakazi wa hapa, hasa kwa kuona hakuna mali yoyote iliyoibiwa na wanadai marehemu hakuwa na ugomvi na mtu yoyote.
Hatukuwepo hata na zile rumors labda za kujua kwamba labda kuna mtu ana conflict naye. Hapana, hatukujua.
Swala hili ni la kikatili, la kinyama, naomba likomeshwe kama mtu atakayeonekana amefanya unyama huu.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo anasema kuwa uchunguzi unafanyika katika kujua chanzo cha mauaji haya.
Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi kuweza kubaini, lakini pamoja na mambo mengine tumefuatilia kwa karibu kuona kwamba hiyo zamu aliyokuwa anaifanya yeye pale alikuwa amepangwa na nani. Tukafahamu kwamba alipangwa peke yake, lakini kimsingi haikuwa zamu yake, ilikuwa zamu ya mwenzake mwingine. Tulitaka kujua sababu ya huyo mwingine kutokuingia zamu.
Katika tukio lingine, mkazi wa Kakubiro Kulwa Masanyiwa alikodiwa na watu wawili waliovaa mavazi ya hijabu na kutaka wapeleke katika kijiji cha Nyamwilimilwa, na walipofika katika poli la Lwande wanadaiwa kumuua.
Yeye akiwa na pikipiki namba T 684 AUD Sunlag. Kilichotokea ni kwamba baada ya kutoka maeneo yao walipofika kwenye pori la Rwande, marehemu aliuawa. Na tulichokiona ni kwamba pikipiki iko pale intact, haijaguswa, lakini hata na hela alizokuwa nazo mfukoni tunaamini ndio alizokuwa nazo 72,000 ziko mfukoni. Nayo tunachukulia kwa uzito mkubwa, tunafuatilia. Tuko katika hatua nzuri, tunaamini watuhumiwa watatiwa mbaroni.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.